السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله المتصف بصفات الكمال، المنعوت بنعوت الجلال، الذي علم ما كان وما يكون وما هو كائن في الحال والمآل، الذي لا يدرك بالحواس ولا يقاس بالقياس، وهو فوق إدراك الناس. الله قل وذر الوجود وما حوى إن كنت مشتاقا بلوغ كمال، والكل دون الله لو حققته عدم على التفصيل والإجمال. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، baada ya kumshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia ziada ya rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na fadhila zake na wema wake, tumeweza tena kuiona Ijumaa ya leo, Ijumaa ya pili katika mwezi wa Muharram wa mwaka huu wa 1444. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya afya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya Uislamu, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zote ambazo hatuwezi kuzihisabu wala hatuwezi tukaidhibiti hisabu yake. Ndugu zangu Waislamu, kwa mwenye kukipekua, kukifuatilia, kukizingatia kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho ni Qur'an, atathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu alipotuambia ma farratna fil kitabi min shay, hatukutupa wala hatukuacha nyuma, hatukusahau kutaja katika kitabu kitu chochote kabisa. Kwa yeyote mwenye kulizingatia hilo neno la Mwenyezi Mungu kisha akaichukua Qur'an akawa yuaipekua, akawa yuaisoma, yuaizingatia, atakwenda kuona kwamba maneno haya ya Mwenyezi Mungu yako mahali pake kabisa Na hakuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekiacha katika Qur'ani kukitaja. Abadan hakuna. Na katika mambo ambayo yanathibitisha kwamba Qur'an haikuacha kitu, na ukichukua na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam ukazizingatia pia, ndio utamaliza kabisa. Utatambua kwamba na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati Mtume alipotuambia taraktukum ala almahajjati albaydai lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik, nimewaacha nyinyi katika njia nyeupe kabisa. Uweupe wa hiyo njia ni sawa na usiku, namna unavyoona, namna inavyokuonyesha na mwendo wako uende vipi, inavyokuonyesha ufuate barabara ipi, haina tofauti njia hiyo. Mchana wake wang'ara na usiku wake wang'ara kama mchana. Tumesema la yazighu anha illa halik, hawezi kupondoka akaiacha hiyo barabara isipokuwa yule ambaye tangu mwanzo ni mtu wa kuangamia, kwa sababu barabara ni nyeupe, hakuna kinachotia wasiwasi, hakuna kisichofahamika. Yule uliyemuona yuangamia, huyo tangu mwanzo wa kuangamia. Yule unayemuona ameiacha barabara hii ni ya dini ya Uislamu, tangu mwanzo ni mtu wa kuangamia. Tumesema barabara nilioacha ni nyeupe kabisa. Ukiyachukua haya maneno ya Mtume, barabara aliyotuachia ni nyeupe, ukayachukua na maneno ya Mwenyezi Mungu, hatukutupa kitu chochote katika kitabu, hapo utatambua ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametubainishia kila jambo. Na katika mambo ambayo leo twataka tujaribu kuyachunguza kidogo katika Qur'an, na hatutoweza kulimaliza lote kwa sababu ni jambo refu kabisa, ni jambo linaloitwa Rasailullah, Rasailullah Ta'ala liibadihi fil Qur'an, jumbe, risala za Mwenyezi Mungu Subhanahu alizotutumia sisi waja wake tusome tuzizingatie katika Qur'an. Ni jumbe zipi ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia tuzizingatie? Ni jumbe zipi ambazo Mwenyezi Mungu katika Qur'ani amezitamka na yuwatutaka sisi tusome na tuzingatie yale yaliyoko mule ndani? Bila shaka hili ni jambo ambalo ni muhimu tuweze kupekua pekua kidogo, tuone Mwenyezi Mungu ametuletea jumbe zipi katika Qur'an. Jambo hili la Rasailullah ni jambo ambalo limezungumzwa na wanazuoni mbalimbali, baina ya waliorefusha na waliofupisha, baina ya waliotunga vitabu na waliozungumza kwenye manabir, waliofanya mihadharat, lakini kila mmoja lengo lake ataka kufafanua ya kwamba ziko jumbe Mwenyezi Mungu ametutumia sisi waja wake tuzisome, tuzizingatie. Jumbe hizi ni nyingi, lakini kwa sababu hii khutba yetu ya Ijumaa kawaida yake ni jambo fupi sana, na baada ya hapo sisi pia kawaida yetu hatupendi kurejelea maudhu mara mbili. Hivyo basi tukaona tuchukue kitu kidogo kabisa kwa ajili ya kukumbushana na kupeana faida na kuzingatia yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyataja katika kitabu chake. Ujumbe wa kwanza, na tumechagua jumbe tatu ama mbili ama nne, hapo hapo hazitozidi nne. Ujumbe wa kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika suratu Yunus aya ya 27. Mwenyezi Mungu atuambia, walladhina kasabu sayyiat jazaa'u sayyi'atin bimithliha watarhaquhum dhillah ma lahum min Allahi min 'asim ka'annama ughshiyat wujuhuhum qita'an min al-layli mudhlima ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Aya hii ya 27 katika suratu Yunus ndiyo tuliyoipenda katika kukumbushana kwetu, tuiweke kama ujumbe wa kwanza ambao Mwenyezi Mungu yuatutumia tuuzingatie. Ujumbe huu baada ya kufasiri hii aya utauelewa ya kwamba wamuendea kila mtu anayedhulumu dhulma ya sampuli yoyote, ujumbe huu wamuendea yeye. Mwenyezi Mungu asema, walladhina kasabu sayyiat, na wale waliochuma maovu, wale waliotenda maovu wakayafanya hayo maovu ndiyo mwenendo wao. Sio jambo la kwamba alifanya kwa bahati mbaya akakosea kibinadamu akajikanya, ni kwamba maovu ndiyo mwenendo wake. Bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu, amefanya maovu mpaka yamemzunguka namna hii, akiangalia mbele haoni ila kufanya maovu, akiangalia kulia haoni ila kutenda maovu, akiangalia nyuma yake haoni ila ni maovu, akiangalia kushoto hapati ila yeye ni mtu wa kufanya maovu. Hawa walioyafanya maovu ndiyo desturi yao ya maisha. Mwenyezi Mungu asema jazaa'u sayyi'atin bimithliha, malipo ya ovu ni mfano wake. Hauwezi kutenda maovu halafu ulipwe mema. Innaka la tajni minashauki alinab, hauwezi ukapanda mti wa miba watarajia uvune zabibu, haiwezekani. Ukipanda mti wa miba utavuna hiyo hiyo miba, kama ambavyo aliyepanda mzabibu atavuna nini hizo zabibu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuambia malipo ya ovu bimithliha, ni mfano wake. Hichi kipande mpaka hapa ndicho kinachotupatia ujumbe wa kwanza wa Mwenyezi Mungu katika hutuba yetu ya leo, kwamba yoyote anayechuma maovu basi ajue atakacholipwa ni maovu vile vile. Haya ni maneno ya Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala, ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Maneno haya twaambiwa mimi na wewe, ambao tukishaona ladha ya kufanya mabaya huwa hatukumbuki kutubu, ndio twalemea hapo hapo. Tukishazoea kula riba kidogo tukaona imetutilia faida, ndio twalala humo humo, hatukimbilii kutubia. Tukishakwenda kidogo tukaiba mali za watu tukafurahikia leo tumepata, hatukumbuki kutubia, ndiyo twafululiza humo humo. Huno ni ujumbe wa muendea yoyote anayedhulumu. Kwa wale waume wanaowadhulumu wake zao kwenye majumba, ujumbe huu Mwenyezi Mungu yuwaambia wao, malipo ya ovu ni ovu mfano wake. Kwa wale wake wanaowadhulumu waume zao kwenye majumba, ujumbe huu ni wao, Malipo ya ovu ni ovu vile vile. Kwa wale wazazi wanaowadhulumu watoto wao, hawawapi haki za msingi za kumjua Mola wao. Wanachokitizama wao ni mambo mengine mengine, ila la kumjua Mungu ndilo lilokosa nafasi kwao. Ujumbe huu ni wao, malipo ya ovu ni ovu mfano wake. Kwa wale walioko na makampuni, wale wanaoongoza, wale ambao huwanyanyasa na kuwadhulumu walioko chini yao, ujumbe huu wahusu wao, malipo ya ovu ni ovu vile vile. Ujumbe huu wa Mwenyezi Mungu hauwazungumzii watu fulani pasipo na wengine. Ni kila aliyechuma ovu awe katika nyanja yoyote ile, maadam unachokifanya wachuma ovu, basi mtu atambue atakacholipwa ni ovu vile vile. Kama ambavyo ikiwa ni jema, basi hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsanu, ni wema vile vile. Ukichuma mema utalipwa mema. Basi namna hiyo hiyo ukiwa utachuma maovu, utakayolipwa ni maovu. Na ndiyo maana katika Qur'an aya ambazo zakemea mtu kuchuma dhulma, mtu kuchuma uonevu, mtu kuchuma unyanyasaji, mtu kuchuma udhalilishaji ni nyingi. Usidhulumu, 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 katika kitabu cha Mwenyezi Mungu zimejaa kweli kweli. Na wakati mwingine waweza ukamuona anayedhulumu yuwadhulumu na hakuna kitu cha mtokea, mpaka ukajiambia kumbe hii inaonekana ndio barabara, mbona yule yuwadhulumu? Kuanzia kukulia kwake mpaka wa leo, kipi kilimpata? Yaonekana hii ndio njia. Hiyo si njia. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'an, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Wala tahsabanna Allaha ghafila, usidhanie kwamba Mwenyezi Mungu ameghafilika, amesahau yale yanayofanywa na wale wanaodhulumu. Amma ya'malu adh-dhalimun. Wewe ukimwona mtu leo mnyanyasaji kweli kweli, dhalim, apora watu mali, wewe mtizame tu kwa jicho la huruma, ameumia huyo asipotubu. Wewe muangalie tu, wala usione ile barabara ndiyo si barabara kabisa kabisa. Mwenyezi Mungu asema innama yuakhiruhum, Mwenyezi Mungu yuwawachelewesha, yuwawangojeleza, liyaumin tashkhasu fihi al-absar, Mwenyezi Mungu yuwawangojeleza ifike siku jicho litakodoka. Maksudio yake ni siku ya Kiyama. Hiyo siku watatambua, tunasema kwa zile lugha zetu, watakiona cha mtema kuni, ni hiyo siku. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu huku kutuedhea, huku kutukanya, ni kwa sababu tutahasirika mara mbili, tutalipwa maovu hapa na tutakapofufuliwa pia tutakwenda kulipwa maovu kule mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule mmoja katika shuara mahodari aliandika akasema, la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira fadhulmu yarji'u uqbahu ila an-nadam. Usidhulumu wakati unapojiona unao uwezo wa kufanya hivyo. Usidhulumu. Kweli nafasi nayo, mamlaka yaniruhusu, daraja yanikubalia, usidhulumu. Fadhulmu yarji'u uqbahu ila an-nadam, dhulma mwisho wake itapelekea kwenye majuto. Majuto ni yapi? Ni haya, utalipwa dhulma.
Anaendelea anasema, tanamu ainak, wewe baada ya kudhulumu enda kulala. Walmadhlumu muntabihun, uliyemdhulumu yuko macho, yad'u alayki, yakuapiza. Wewe ushadhulumu, raha mustarehe, sasa wenda kulala. Anasema uliyemdhulumu yuko macho, yukuapiza. Wa ainullahi lam tanami, wewe umelala, yeye yu macho ya kuapiza, na pale akuapizapo Mwenyezi Mungu halali, la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Kwa hiyo dua zinaenda tena zinakujilia vizuri usingizini. Ngao ungekuwa macho tungesema wakimbia za kufukuza. Usingizini pale umelala uzuri, maapizo ya kujilia, wewe umekuwa mambo yako yote yameharibika kwa sababu ya dua ya mtu uliyemdhulumu. Na hata kama hangekuombea wewe, tangu mwanzo kibati ulikuwa unacho, je, akikuapiza? Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia, ittaqi da'watal madhlum, ogopa maapizo ama dua ya mtu mwenye kudhulumu, ogopa sana. Fa innahu laisa bainaha wa baina Allahi hijab, amri na shani, hakika hakuna baina ya dua ya mtu aliyodhulumiwa na baina ya Mwenyezi Mungu, hakuna pazia kabisa. Akiomba inapanda ala tul, hakuna namna kwamba itabakia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu katika aya hii tuliyopenda kuitanguliza atuambia mimi na wewe tusichume maovu. Kuchuma maovu sio mtindo, bali ni hasara kwako wewe unayechuma. Zingatia ujumbe huu na ujiepushe na kuchuma maovu kwa faida yako ya leo na kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii tulipenda tuifanye kama ujumbe wa kwanza katika jumbe za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo leo tumependa tukumbushane katika khutba yetu. Ujumbe wa pili unapatikaniwa katika aya mbili za Suratul Baqara, aya ya 166 na 167. Mwenyezi Mungu alipotuambia, idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u wa ra'aw al'adhaba wa taqatta'at bihim al-asbab wa qala alladhina ittaba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alayhim wama hum bikharijina minan nar. Aya hizi mbili ndio ujumbe tuliopenda tuweke ujumbe wa pili katika jumbe za Mwenyezi Mungu. Aya hizi mbili baada ya kuzieleza utatambua kwamba huu ni ujumbe Mwenyezi Mungu yuautuma kwa wale wanaoandamana na wanaowapoteza, na wanajua hawa wanatupoteza na wanaandamana nao hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu asema, idh tabarra alladhina tubi'u, wakati watakapojiepusha na kujieka mbali wale waliofuatwa, min alladhina tabau, wakajieka mbali na wale waliowafuata, waraau aladhab, wakaiona adhab, wataqatta'at bihimul asbab, na zile sababu zote zilizokuwa zikiwaunganisha zikakatika siku hiyo. Waqala alladhina tabau, wakasema na wale waliofuata, lau anna lana karra, twatamani na sisi tupewe round 2, turegeshwe tena, fanatabarraa minhum, na sisi pia tujieke mbali na wao, kama tabarrau minna, kama walivyojieka mbali na sisi, kadhalika hivyo hivyo walivyoonyeshwa kuweka mbali wale kuwakataa, yurihimullahu a'malahum hasaratin alayhim, ndivyo na Mungu atakavyoonyesha amali zao ziwe majuto juu hivyo hivyo. Wama hum bikharijina minan nar, na motoni hawatotoka. Aya hizi zatupatia taswira kamili ya nani ambaye twaandamana naye. Nani waandamana naye wewe? Ni nani ambaye akikwambia twende mashariki wenda, twende magharibi wenda? Ni nani ambaye akikwambia ruka waruka, keti waketi? Nani akikwambia pija wapija, usipije hupiji? Ni nani anayekupeleka? Aliyeshika remote yako wewe nani? Ikiwa iliyoshika remote yako ni dini, ikikwambia twende huku wenda, rudi huku warudi, amka waamka, swali wa swali, rudi ndani warudi, hiyo muongozo huo ndio unaotakana. Lakini ikiwa aliyoshikilia remote yako ni mtu na mtu huyo yuwakupoteza, basi huno ujumbe wamwambia huyu ambaye apelekwa na kiumbe kama yeye, na kiumbe huyo yuwampoteza, ipo siku atakuja kukuruka. Leo amfuata, kesho utamkumbusha, vipi mimi nilikuwa nikikufuata wewe. Qur'ani yasema watakataa, idh tabarra alladhina ittubi'u, watakataa kabisa. Wanawakataa kina nani? Min alladhina ittaba'u, wale wale wafuasi wao wale. Mimi sikukumbuki. Bana wewe ulikuwa ukituambia twende huku. Tafuta mtu, mimi sikuwahi kukwambia, ulinifuata mwenyewe. Wale wanaorukwa watasema ya Rab, wallahi turegeshe duniani, halafu tuishi kidogo tu, ili ukitufisha tena ukitufufua iwe ni nafasi yetu sisi sasa kuwaruka wao. Mwenyezi Mungu asema wapi? Kama namna tulivyowaonyesha leo mwarukwa, hivyo hivyo bado tuwaonyeshe na matendo yenu kwenu ni majuto. Wama hum bikharijina minan nar, na motoni hamuwezi kutoka kabisa. Ndugu zangu, yoyote aliyefungamana, aliyeshikana na watu wafisadi, yuko nao hivi bega kwa bega, wala usione kwamba yuwapata, kwa sababu wingi katika wao wameneemeshwa, wingi katika wafisadi wamepewa uwezo, wingi katika waharibifu wana mali. Unapomwona mtu ameshikana nao na ni waharibifu wale, wajulikana wale ni wafisadi, kisha bwana fulani huko ndiko anakolala na kuamka, wamemjengea majumba, wamempatia magari, wamemuinua na yeye. Usikae na wewe ukatamani, shekhe, utamani nini eh? Washtuliwa na nini pale haswa? Kipi kinachokushtua pale? Kwamba wale wamepatiwa majumba au wamepatiwa magari? Wewe kikushtuacho ni kitu gani? Waache wafuate barabara hiyo, waombee Mungu watubu, muombee Mungu afunguke macho, walioko nao ni mafisadi. Wa ila huu ujumbe wamwambia yeye, anawafuata hao, siku ya Kiyama hao hao ndio watakao kuja kumjutisha. Ukimwona mtu yuandamana na aliyekosana radhi za wazazi, kuna kijana anajulikaniwa, babake na mamake wanasema wazi kabisa, yule sisi hantushinda, yule sisi hatumtaki, yule sisi hatuna haja naye, dunia itamfunza. Alafu ukamwona mwingine amemfanya huyo aliyokosa radhi za wazazi ndiye rafiki wake yule hamimi yule wa ndani kabisa, niko tayari kukutetea mimi kama damu ya mwaika na imwaike. Wewe jua huyo aliyefungamana na kushikana na watu waliokosa radhi za wazazi, huu ujumbe hawa ndo wanaoambiwa. Huna ujumbe wawazungumzia wale ambao wameshikana na maasi, kisha ukaona watu wawapenda. Kuna watu wajulikaniwa walevi kupindukia, wajulikaniwa wazinifu kupindukia, wajulikaniwa wana maovu tumbi nzima, kisha wamuona mtu hao hao ndio vipenzi wale, hawa ndio wenyewe. Muangalie, umhurumie, hao si vipenzi, ni maadui. Unapomwona mtu aliyoshikana nao, memwona mwanamke wa Kiislamu ajuwafika kabisa, Mimi hii ni mienendo ya kimagharibi, wanipoteza hawa. Kisha hiyo hiyo mienendo ndiyo yake, na yuwajua fika kwamba hii mimi sio, na ndio hivyo hivyo. Kumetoka mishono gani anao, kumetoka style zipi anazo, wanafanya nini anafanya. Wewe mwanamke wa Kiislamu usijifananishe na huyo, muache huyo, hiyo barabara alofuata sio. Hayo ni maangamivu, sio kuongoka huko. Jumbe hizi haziwaendei watu fulani maalum, bali inamwendea kila mtu aliyeshikana na hiyo namna. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atuambia, idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina tabau, walikuwa wameshikana nao wakiwafuata, sisi ni nyinyi, sisi. Waache na uwaombe Mungu, kwa sababu wakipata hatma hiyo namna hivyo wamemalizika na watakwenda kujuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuzingatie ujumbe huu kisha tubadilishe tunaofuatana nao. Tuzingatie ujumbe huu kisha tuangalie wanaotuongoza ni kina nani. Wakiwa ni wema, hilo ndo linalotakana. Wakiwa ni waovu, wa iyyakum min suhbati dhiddi innani raaitu fasada almar'i suhbata addadi. Achana nao kwa sababu watakwenda kukupoteza na kukufanya ukajute mbele ya Mwenyezi Mungu. Kulingana na wakati mahali ulipofika, tumalizie ujumbe mmoja wa mwisho, na tulisema hatutozidisha 4, lakini naona tumefaulu kukoma katika 3. Ujumbe wa tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Suratul Furqan aya ya 23, atuambia waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Ujumbe huu baada ya kuueleza tutatambua kwamba Mwenyezi Mungu yuwatuzungumzia sisi tunaotenda matendo mema na hata wale wanaotenda maovu pia. Wale kule wanaotenda mema lakini si Waislamu, na sisi Waislamu. Ujumbe huu tutaona watuzungumzia sote. Mwenyezi Mungu asema waqadimna ila ma amilu min amal, tukatanguliza yale mema walioyafanya tutayaleta. Baada ya kuyaleta, faja'alnahu habaan manthura, tutayafanya si lolote si chochote, ni kama mfano wa sufi iliyopurwa ambayo yarushwa na upepo, haiwezi kusaidia kitu chochote. Ujumbe huu Mwenyezi Mungu atuzungumzia sisi tunaotenda amali, tunaoswali, kufunga, kutoa sadaka, kwenda hija, kuzuru mayatima, kufanya nini. Sisi kuna watu katika sisi kwa sababu ya mambo fulani fulani, siku ya Kiyama mema yao habaan manthura, hakuna kitu kabisa. Na katika wale ambao si sisi, siku ya Kiyama watakwenda kukuta mazuri walioyafanya kule katika dini zao bure kabisa. Kwani wale ambao si dini yetu hawana mazuri? Sadaka watoa tena kushinda sisi. Tukipiga upatu wa mchango hapa baada ya Ijumaa, tuseme kuna jambo tuweke mswala pale, watu watatoka na huko. Tukiweka huko watatoka na kule, tukiweka kule watatoka na huko. Wanaofuata ile njia yenye ule mchango wahesabika kwa vidole tu. Haya, tumpata nini baada hapo? 300, 400. Ndio kawaida yetu. Hizo sadaka tuzitafuta. Lao waangalia wao kule, hutoa kutoa. Mtu hutoa wala hajali. Jambo zuri lile la kutoa. Mtu hatakani kwa bakhili. Hadithi ya Mtume atuambia kila siku kuna malaika wawili Mwenyezi Mungu amewaweka waomba dua. Anayetoa wamwombea, anayezuia wamwapiza. Anayetoa anasema Allahumma a'ti munfiqan salafa, anayezuia wanamwapiza wanasema Allahumma a'ti mumsikan talafa. Ya Rabbi, anayetoa mpe nyingine, anayezuia mharibia alichokizuia. Kila siku wa malaika wako wanatuapiza na mwingine anatuombea. Kwa Hiyo mazuri wanayo pia, lakini kwa sababu wao hawajasilimu hakuna kilichozuilia an tuqbala minhum salawatuhum, mema yao yakubaliwe, illa annahum kafaru billah, ni kwa sababu tu wamemkufuru nani? Mwenyezi Mungu, hicho tu. Kwa hiyo yote watakwenda kuyapata ni habaan manthura. Hawatoweke kando, tuje kwetu sisi. Je, na sisi tutakwenda kuona yetu ni habaan manthura? Naam. Hadithi iliyotajwa katika kitabu cha al-Imam Ibn al-Jawzi Bahru ad-Dumu' kwamba anataja Sa'id ibn Jubair katika Kibaru Tabi'in, siku ya Kiyama ataletwa mtu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akiletwa atapewa kitabu chake, fayu'ta kitaba, ataanza kukipekua, yotafuta mema, atakipekua chote, haoni jema hata moja. Atarejelea mara pili, hapana. Akiona amerejelea, akakirejelea, haoni jema, atasema ule mja, ya Rabbi, hadha kitabu ghairi, hichi kitabu kitakuwa cha mtu mwingine, hichi hakiwezi kuwa changu, hichi ya Rabbi ni cha mtu mwingine. Kwa nini? Anasema qad kanat liya hasanat, mimi nakumbuka mema nilikuwa nayo, walaisat fi hadha alkitab, mbona katika hichi kitabu siyaoni? Itakuwa si changu hichi tu, hichi apelekewe mwenyewe, alafu yule mwenyewe yule mwingine changu kiletwe. Atajibiwa yule mtu, ataambiwa inna rabbaka la yadhillu wala yansa, Mola wako hapotezi wala hasahau, kila kitu yuakipeleka sawa sawa. Wafikiri hapa ni mambo ya kiduniani kwamba mara sijui uchaguzi, karatasi za huku zimepatikana huku. Hicho kilicholetwa ndicho hicho hicho, hakuna kabisa kuchanganyikiwa wala kukosea, ndicho hicho. Inna rabbaka la yadhillu wala yansa, ni Mwenyezi Mungu, si mwanadamu. Mwenyezi Mungu ataambiwa yule mja, dhahaba amaluka bightiyabika linnas, amali zako ulizozitenda zilifutwa zikaondolewa katika hicho kitabu kwa sababu ulikuwa ukisengenya watu, umesahau wewe mema ulikuwa ukifanya, lakini ukitoka hapo sio ndio ulikuwa ukisengenya watu. Akipita akikusalimia amjibu vizuri, akikupa mgongo tu, yule ulokaa naye tayari huyo huyo ndio mnaanza naye habari zenu, huyo basi huyu basi yule basi yule. Si ulikuwa ukisengenya watu? Masengenyo yale yamefanya mema yako yakaondoka kwenye kile kitabu na yalikuweko. Kwa hiyo hata sisi tutendao mema, ujumbe huu tuambiwa ya kwamba tukiwa twatenda mema halafu twachanganyia na maovu pale kando, twaswali lakini twachanganyia na ria, twatoa sadaka lakini twataka tuonekane, twafanya mema twataka tujulikane, tusikiwe. Waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu habaan manthura. Hizi jumbe tatu kwa leo zitutoshe. Mwenyezi Mungu atutaka tuzingatie ndani yake. Basi kwa sababu wakati pia umemalizika kabisa, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kuwezeka sisi tunaosema, nyinyi ndugu zetu mnaotusikiza. Mwenyezi Mungu atufungulie vifuniko vilivyoko kwenye nyoyo zetu tuweze kuiona haki na kuifuata, na tuione batil na kuiepuka. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.